E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuchu Zuhura Kopa kupitia akaunti yake ya Instagram. Zuchu bwana kwenye Insta story ameweza bwana kuposti hii issue ya timu Zuchu kudai kwamba Cardi B bwana amemuiga Zuchu kwenye kuvaa. Sasa nilipoona, unajua, nikajifikiria sana, nikasema okay, kwa hivyo hata Zuchu kumbe ameona kabisa kwamba Cardi B amemuiga. Hata Zuchu ameona kabisa kwamba bwana Cardi B bwana kaniiga. Kwa sababu Zuchu alivaa hivi ilikuwa ni mwaka jana. Zuchu alivaa hivi ilikuwa ni mwaka jana na ilikuwa ni tarehe 21 mwezi wa 8, lakini Cardi B kavaa hivi juzi tarehe 13 Mei 2025. Kitu ambacho timu Zuchu akadai kwamba Cardi B kamuiga Zuchu kuvaa. Sasa Zuchu bwana ameposti pia kwenye akaunti yake Instagram na kuambatanisha huu wimbo.
Mwenzako mwili wangu tinini,
Ameposti na kuambatanisha huo wimbo.
kamoyo kangu kote ta la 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 la.
Unaona bwana, alafu tu hapa akaambatanisha pia na caption ambayo waliweza kuandika timu Zuchu
Oh yeah.
kwamba bwana Zuchu kaigwa kwa sababu Zuchu ndo aliyeanza kuvaa. Unaona bwana, Zuchu ndo aliyeanza kuvaa. It means kwamba Zuchu pia amekubali kwamba kumbe bwana Cardi B alimuiga. Cardi B alimuiga. Kwa hivyo kwa sababu Zuchu ndo alianza kuvaa, it means kwamba kila kitu kipo wazi kwamba Cardi B ndo aliyeiga. Mazito haya. Hebu niambie hapo kwenye comment section, wewe unahisi ni kweli Cardi B kamuiga au Cardi B kavaa? Bila kujua kwamba Zuchu pia alishavaa hivi. Niambie hapo kwenye comment section. Lakini pia nitakupitisha kwenye comment za watu kwenye page ya Team Zuchu tuweze kuona walisema nini. Kama huyu hapa anasema, wanaosemaga Zuchu hajui kuvaa, hajui kupangilia nguo zake, wakati huyo Cardi B anatamani na anaiga uvaaji wa Zuchu, simple but sure. Huyu akaja akasema umeona eh? Huyu akaja akasema haswa. Huyu akasema kwamba hebu acheni ujinga nyie wa Tanzania. Hivi nguo zinakuwa designed kwamba hizi nguo zinakuwa designed na madesigner alafu zinavaliwa kwenye runway na mamodo. So huwa wanaamua tu kubadili baadhi ya vitu for example kama ilikuwa mikono mifupi huyu atavaa mirefu. Kama zilivaliwa na nywele huyu atavaa na nywele fupi hivyo yani. Yakasa kwamba lakini kaka mwelevu, sisi ni wajinga ndio, ila pointi ni wanasema Zuchu hajui kuvaa, hajui kuvaa kama star, hajui kupangilia nguo zake. So hatujasema Zuchu ndo kaitengeneza hiyo nguo, hapana, ila tunasema wanaosemaga Zuchu hajui kuvaa. Sasa wewe mwenye akili nyingi rudi kusoma tena. Huyu akaja akasema kwamba achana nao machizi hao, wamezoea kuvaa magauni ya satini, wataelewa wapi namna wataelewa wapi pigo za Zuchu na namna yake. Kwa sababu kwamba sasa kama Zuchu hajui kuvaa, wewe nenda ukampangilia jinsi ya kuvaa designer mkubwa Tanzania. Mwaya, hebu nenda akamfundisha Zuchu jinsi ya kuvaa mwaya. Huyu akaja akasema wewe naye akili zako kisoda. So Cardi B ndo alimuiga Zuchu, akacheka. Hizo nguo zipo na zinauzwa kibao, ziko full. So akiba mwingine Zuchu kaigu, kwamba akivaa mwingine Zuchu kaigwa. Anasema Cardi B mwenyewe hajui hata kama kuna mtu anaitwa Zuchu. Huyu akaja akasema kwamba sasa matusi ya nini jamani? Kama umeshaona mimi sina akili, basi naro sio lazima kila mtu anajua mimi akili zangu zina funika chupa ya kisoda. Do. Huyu akaja akasema pia kwamba nasemaje huyo? Anasema wakati mwingine wanatakiwa waazime pia na miguu ili waweze angalau kupendeza na hizo outfit. Huyu akaja akasema kwamba hizo miguu zako kama Juma Lokole inabidi uazimwe tu. Huyu akaja akasema pia kwamba I'm waiting for you to ask for forgiveness. Anasema kwamba sikubali hiyo insult. Anasema iko too big au ni mwite Konde On you, unajua mambo anayoyapenda. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba watu wanapenda sana kukompea na kuongea sana bla bla. Our queen anajua kwamba eti our queen hajui kuvaa kistar. Sema kwamba good people gang. Nadhani sasa mmewapruvia watu wanao msemaga Zuchu kwa mabaya. Huyu akaja akasema pia kwamba yes, anasema kwamba mara nyingi sana wanakuaga ni Watanzania. Unajua mara hii ndo nasikiaga nabii akubariki kwao. Huyu akaja akasema pia kwamba kweli kabisa mimi sijawahi kuona watu kutoka nchi nyingine wakimsema Zuchu kwa mabaya zaidi ya Watanzania tu. Huyu akaja akasema pia kwamba kiukweli yani ni wanahuzunisha sana. Huyu akaja akasema kwamba Zuchu anajua fasheni na anajua upekee katika njia zake mwenyewe. Huyu akaja akasema kwamba sasa hivi Zuchu anavaa bwana. Huyu akaja akasema kwamba hiyo ni ya zamani, ni mwaka uliopita. Sasa kwamba Zuchu siku zote waga ana good designer na anajua kuvaa vizuri. Tatizo wa bongo amezoea normal dressing. Anasema lakini Zuchu anavaa na anaangalia ya creativity. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba anasemaje na hivyo hivyo, lakini bado still kuna Watanzania wanamkopi japo wanamcheka. Anasema kwamba na wanajikausha kweli kweli kama sio wao. Huyu akaja akasema WCB kwa kuiga waga wa jambo, akacheka. So huyu hapa nadhani hajajua kwamba ni nani ambaye kamuiga mwenzake kwa mujibu wa GPG, kwa sababu watu wanasema alianza ndo kaigwa na si aliyemalizia. Pia akaja sasa kwamba anayemvarishaga sasa hivi yuko vizuri kweli kweli, anayemvarishaga Zuchu. Pia akasema kwamba my Zuchu all the way, akaweka emoji ya kulia, akaweka emoji ya kama kulia fulani moto na love. Pia akasema kwamba da picha kali kweli kweli hizi. Huyu akaja akasema pia kwamba my queen I love you so much. Akasema kwamba copy and paste ya Ibra. Ni copy na kupaste. Ghafla maisha yamekuwa mepesi, mchizi wa bongo na copy na kupaste. Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema ngoja na mimi nikanunue kama hiyo hata kama sina mguu wa bia. So huyu hapa anasema kwamba naye bwana akanunue hiyo nguo, kwa sababu mara nyingi nguo fupi fupi kama hizo wanavaa watu ambao kidogo miguu ziko vizuri, miguu za bia na nini. Lakini kama huna mguu wa bia, nguo kama hiyo kuivaa ni kazi kweli kweli, utakuwa kichekesho wewe. Utakuwa kichekesho wewe mpaka uwe na mguu wa bia.